Kama ninyi wazazi na wasimamizi, na kuendelea kuwakumbusha kutimiza wajibu wenu huo mlioukiri mbele ya Mungu na mbele ya kanisa lake. Katika somo la Injili tumesikia Yesu anahojiwa. Anahojiwa baada ya kuuliza swali. Lakini hawa waliomuuliza Yesu swali walitambua kwamba Yesu ni mwalimu. Na leo na hapo wakamuuliza swali baada ya yeye kuwauliza swali au yeye kuweka mambo fulani fulani bayana kwamba ni lazima kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema ni lazima kuzaliwa mara ya pili. Unaona, anasema ni lazima kuzaliwa mara ya pili ili uweze.
Mambo ni aje?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumemaliza hatua ya kwanza ambayo ni kuweka msalaba. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Yesu Kristo. Tayari tumemaliza hatua ya kwanza katika ratiba ya kubatiza watoto ambayo ni kuweka alama ya msalaba kichwani, sivyo? Tayari. Sasa tunaendelea kwa hatua ya pili ambayo ni kuwaombea wale watoto watakaobatizwa na ninyi wazazi. Ndugu zangu, tumwombe Bwana Mungu wetu Yesu Kristo awashushie neema yake watoto hao watakaopata neema ya ubatizo, wazazi wao na wasimamizi nao wote waliobatizwa.
Kwa fumbo takatifu la kifo fufuko wako, upende kuwajalia watoto hao uzima mpya kwa ubatizo na kwa kusanya katika kanisa lako takatifu, twakuomba utusikie. Kwa ubatizo na kipaimara upende kuwafanya wao wafuasi wako waaminifu na mashahidi wa Injili yako.
Kwa utakatifu wa maisha yao upende kuwafikisha kwenye furaha za ufalme wa mbinguni. Upende kuwafanya wazazi na wasimamizi hawa wawe mfano mwema wa imani kwa watoto wao. Upende kuwahifadhi daima jamaa zao katika upendo wako. Upende kufufua ndani yetu sote neema ya ubatizo.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Yohane Mbatizaji, watakatifu Petro na Paulo, watakatifu wote wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, sasa tunaingia kwenye kuwapaka watoto mafuta ya wakatekumeni kabla ya ubatizo. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uliyemtuma mwanao ulimwenguni apate kufukuza ndani yetu nguvu ya shetani aliye pepo mwovu, apate pia kumwondoa mwanadamu gizani na kumwingiza katika ufalme wa ajabu wa nuru yake. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili watoto hao watakaoondolewa dhambi ya asili wafanye hekalu la utukufu wako, naye Roho Mtakatifu apende kukaa ndani yao kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Iwakinge nguvu ya Kristo Mwokozi, tunawatia alama yake kwa mafuta ya wokovu katika huyo Kristo Bwana anayeishi na kutawala milele daima na milele. Amina. Sasa mapadri wenzetu watazunguka na mafuta ya wakatekumeni, watapaka mtoto kifuani, watapata mtoto kifuani na mafuta ya katekumeni. Kwa hiyo naomba muandae watoto ili padri atakapofika moja kwa moja awapake kifuani mafuta ya katekumeni.
Kristo alivyotufundisha. Je, ninyi wazazi mwafahamu wajibu huo?
Tunafahamu.
Ninyi wasimamizi, je, mko tayari kuwasaidia wazazi wa watoto hao katika wajibu wao? Wanangu, jamii hii ya Wakristo inawapokea ninyi kwa furaha kubwa. Nami nitanasi mapadri tutawatia ishara ya msalaba kwenye paji la uso la kila mtoto kubatizwa. Nirudie hiyo, sisi mapadri tutapita kuchora msalaba kwenye uso wa mtoto, kila mtoto atakayebatizwa.